Habari, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Ni siku nyingine tulivu kabisa tukiwa na MZEE MPILI. Kwa muda mrefu sana hatukuweza kupata nafasi ya kuongea naye kupitia Manara TV, na siku hii ya leo ligi yetu NBC imesimama kupisha michezo ya kirafiki ya kimataifa ambapo Tanzania sasa hivi wapo kambini wakijiandaa na michezo hiyo. Nini hasa MZEE MPILI anaweza kuongea kuhusiana na klabu yake ya Young Africans ambapo tangu ligi isimame Yanga anashika nafasi ya tatu. MZEE MPILI, heshima yako.
Nashukuru ulivyoongea vizuri. Hata hivyo nasema Yanga wana wasiwasi kwa sababu sisi timu yetu iko vizuri na ina brandi mpira ndani ya ground, katika pichi inapiga mpira unaonekana, sio kama sisi tunapiga mpira butubutu. Mpira wetu uko vizuri, tuna imani tutacheza mpira na imani kubwa, wachezaji wangu wako vizuri, na hata hivyo ndio nimekuja hapa kwa kijana wangu huyu Haji Manara TV. Haji kafanya vizuri kuweka redio kuitwa jina la Manara TV. Kwa lilivyo, mimi najivunia kufika hapa kwa kijana wangu, kwa sababu siko naye leo, niko naye siku nyingi sana toka wakati alipokuwa Simba.
Yeah.
Niliwahi kuweka naye mashindano na nikamshinda, nikapiga milioni kwake, nikanyakua milioni bila shida yote.
Ukanyakua.
Kufuatana na hali halisi, timu yangu naiamini iko vizuri na inacheza mpira, ila
Ulipata pengine bahati ya kushuhudia mchezo wa juzi Mwanza, Yanga anashinda goli 3. Goli la Pacome unalizungumziaje?
goli lile goli international goli, kwa sababu sisi hatuchezeshi mpira timu wa kubahatisha.
Yeah.
Wale jamaa walipata bahati tu ya kutufunga, kwa sababu mimi na imani walivuruga wenyewe Yanga, kwa sababu timu unapoitoa Dar es Salaam unaipeleka mikoani, lazima uangalie ufunuzi wa kuangalia wale watu na kuwa nao pamoja katika timu.
Yeah.
Leo timu wameipoteza, lakini sio kama nia yetu iwe vile, ila bahati mbaya imetokea, na mimi na imani halitoweza tena kutokea, kwa sababu mwaka jana nayo ilikuwa hivyo hivyo, wakaipoteza Yanga, au wao wametufunga, wakaja tena leo wametufunga. Hili swala inasema litakuwa ndio la mwisho kama ilivyokuwa mwaka jana.
Marefali wanazungumziwa sana kwamba pengine na wao wanachangia kuharibu ubora wa ligi yetu ambayo inashika nafasi ya 5 katika ukanda huu wa Afrika.
Na mimi nakubali kwa sababu warefali wanapenda sana katika ndani ya ground kuchezesha mpira kwa matakwa ya watu, wanaowaeleza ndio waniharibu mpira, kwa sababu sija kuwa na ushahidi kamili, lakini na imani kuna kitu labda wanachokipata, sio bure, kwa sababu wewe refari umesoma kazi ya urefari, itakuwaje wewe kazi ya urefari umesoma alafu mpira unaogoronga katika ndani ya pichi, na kama mchezaji anaharibu wewe unakubali tu mpira, weka kati mpira, mtu anaupiga yuko offside. Kuna lesmeni sehemu zote, pembe zote kuna malesmeni na kuna refari kati. Hivyo wewe kweli lesmeni anasema huyo offside, wewe huwezi kumuuliza kama ukiwa wewe ndio background wakati katika pichi unamuuliza offside iko wapi, unarudia mpira unaangalia.
Wewe unadhani shida iko wapi labda?
Shida mimi na imani kubwa iko kwa mwenyewe refari, kwa sababu lesmeni na refari, refari akisema kati kati, haiwezekani lesmeni aweze kumweza lesmeni aliyoshika filimbi ndani ya uwanja, ndio inaaminika. Refari akisema kati kati, lakini refari ukisikiliza waamuzi wa pembeni, kwa mfano yeye anajielewa vipi kutokana na mpango wa lensman, lazima refari anarudi kwa lensman. Mimi nimesema mpira ule goli, wewe leo unasema lensman kama si goli.
Lakini kuna siku uliwahi kuniambia ukiona Yanga ongozi ligi basi ujue Yanga hajacheza. Msimamo kidogo, ligi yetu imesimama, michezo iko sawa sawa, Yanga anashika nafasi ya 3. Tatizo liko wapi?
Na tatizo hakuna, hii ni kawaida, kwa sababu ligi bado mbichi, haija brand sana ligi, kwa sababu leo tunacheza mechi hii ya 5 kufuatana hali halisi, mimi ninavyojua bado mechi kabisa, bado kabisa, bado nyingi mechi, kwa sababu sasa hivi tunajaribu kuangalia Azam, tunataka kukutana nao.
Bado nyingi.
Najua hapo tena Yanga ndio watakomea, wanaangalia mechi za kimataifa.
Unaenda kukutana na mchezaji wako wa zamani Faisal Salum.
Faisal ana uwezo kwa Yanga, Faisal ana uwezo kwa Yanga, Faisal mpira wake
Faisal anao uwezo au hana uwezo dhidi ya Yanga?
ana uwezo, mpira wake Faisal ushapotea. Hii kitu nakwambia.
Yaani kwamba shughuli yake iliisha ni kipindi yupo Yanga au unamaanisha?
Katoka Yanga Afrika ndio kashapoteza mpira, kwa sababu nikisema hivyo na maana Faisal alikuwa anacheza mpira Alikuwa anachezeshwa na Yanga Afrika.
Bwana. Lakini kwenye chat pale anashika nafasi ya pili ya ufungaji, ana magoli 4.
Fahamu? Sawa, hata kama akiwa na magoli 4 bado ndio nakwambia ligi bado ina mwendelezo, bado ligi iko mbali sana. Faisali mchezaji, lakini sio mchezaji wa kutisha kama alivyokuwa Yanga. Unakumbuka Simba Faisali aliwatoa ndani ya kombe la
Kombe la Azam Confederation.
Confederation ya Azam, aliwatoa, aliwafungia katika mita ngapi?
Ndio, ndio.
Mita ndefu sana.
Mbali kidogo, ndio.
Kwa lilivyo sio mbali kidogo, mbali sana.
Ni mbali sana.
Sasa ile mpira sio bure. Mpira Faisali alikuwa yuko top ndani ya Yanga.
Kwani hujamisi Fei?
Mimi Fei sina mpango naye kwa sababu kavunja heshima ya Yanga ndio kapoteza. Saizi Faisali nasema angelikuwa yuko mbali mno katika Yanga Afrika. Angekuwa yuko mbali.
Pengine una lipi la kuzungumzia kwa upande wa Simba Sports Club, mpinzani wako ambaye anaenda kushiriki mashindano haya ya Afrika tarehe 20 dhidi ya Al Ahly?
Simba mimi siwezi kuzungumza, wanajua wenyewe kwa sababu nawajua ile hali wako vizuri, sio mtu wa mchezo. Simba akiingia kwa ile hali akae vizuri, aingie, akiingia kichwa kichwa ataingia magoli mengi. Hiyo timu ya Al Ahly timu nzuri na Simba inawajua kutokana na ujanja ujanja wao. Al Ahly inapoingia Dar es Salaam haingii kipuzi, inaingia kimashindano.
Ndio.
Na kama inaingia kimashindano, Simba ili jambo wakae walielewe. Wao wako vizuri katika nchi yao, na Al Ahly Simba wanawajua, wana mikakati yao, na Al Ahly Simba si mtu wa kubezi.
Ndio.
Al Ahly anakuja kisoka, haji kimchezo. Kwa lilivyo Simba hilo swala wakae wajielewe.
Lakini na wewe umepangiwa kundi moja na Al Ahly.
Najua mimi najua.
Unajipanga vipi?
Kwa leo siwezi kusema, mimi najua timu yangu iko vizuri na ile hali iko vizuri, na Al Ahly watapofika tutawaona mpira wao wanapocheza na Simba, kwani sisi tutakaa nyuma?
Ndio.
Tutawaangalia.
Pengine unaitakia Simba ushindi ama?
Simba wakishinda vizuri sio mbaya. Kwa nini?
Ndio.
Hakuna ubaya, si wanaendelea. Na sisi tutajua kuangalia tunaendelea vipi, klabu bingwa yetu tunaendelea.
Katika sajili zilizofanyika katika klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi msimu, mchezaji gani hasa wewe umevutiwa naye?
Wachezaji mimi siwezi kuongea hilo.
Ndio.
Wachezaji naona ushirikiano wao mzuri, kwa sababu kama unavyoona walikwenda kucheza Mwanza. Kikosi kilichocheza Mwanza na kikosi kilivyocheza hapa wanani wakatufunga, hicho kitu tofauti, kwa sababu Mbarali walipotufunga, kikosi kile sio kikosi cha mchezo.
Mbalali kule.
Kikosi kiko vizuri na kinapiga mpira ndani ya pichi vizuri kabisa. Kwa lilivyo na imani kubwa timu yangu iko vizuri, ila pale patatikikana marekebisho. Marekebisho ya pale kidogo tu inabidi yarekebishwe. Mimi naelewa wapi pa kurekebishwa, nitajitahidi kumwambia Mheshimiwa Rais injinia mwenyewe haya arekebishe.
Wewe unadhani ni wapi parekebishwe pale Yanga?
Hapa tarekebishwa hiyo mimi na siri yangu ya siwezi, hiyo siri ya kusema.
Au ni siri ya kamwe? Huwezi kutupa za ndani kabisa.
Hiyo hapo lazima kuna mchezaji lazima waongeze pale. Hilo nalolijua mimi Mzee Mpili.
Kwa hiyo ukiangalia angalia hivi mbalimbali unaona Yanga na anabeba ubingwa au bado sana tusubiri?
Ubingwa vipi siwezi kusema sasa hivi. Mambo ya ubingwa sisemi. Mambo ya ubingwa anasema Simba wao watachukua ubingwa mwaka huu. Yanga sinijibu. Yanga kwake ni mwiko kutangaza ubingwa kwa sasa hivi, najua mimi hivyo.
Okay. Lakini pia Robertinho kocha wa Simba tangia atue Simba, Yanga hamjawahi kumfunga. Unalizungumziaje hili swala? Kuna ugumu gani hasa Yanga anaupata?
Kumfunga Simba hatujamfunga sawa, lakini sisemi kama tunakosa kumfunga kimpira. Tunakosa kumfunga kimazingira ya Simba wanavyotengeneza mpira, kwa viongozi wao wanavyochezesha mpira.
Okay.
Hawapo kimpira, wako katika misingi ya mipango mingi ya mpira, sio pichi katika ndani ya ground. Simba mimi nishapiga goli mbili, refari zote kakataa.
Okay.
Una uhakika kama zile goli zote mbili katika kombe la ili kombe la kufungua ufunguzi la kombe la ngao ametufunga kihalali?
Yeah.
Hakutufunga kihalali.
Si matuta?
Golikipa anatoka ndani ya refari yuko pale, refari yuko pale pale.
Ya mstari ule.
Ile sio sheria, sisi tumeacha na wachukue kombe. Sasa sisi tunasema tunaonana katika ligi. Ligi ni ubingwa wa kuhakikisha
Ligi mnakutana Novemba hapo mwezi ujao tu.
mwezi wa tano, mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Kwa lilivyo hiyo ndio tutajua, itajulikana mbivu mbichi. Hiyo ndio itakuja kujulikana siku hiyo.
Hivi Mzee Mpili, watazamaji wa Manara TV wangependa kufahamu, enzi zako ulikuwa unacheza mpira?
Mimi sijacheza mpira wa kawaida. Nilicheza mpira katika sehemu wakati niko shule kidogo, nimecheza mpira. Lakini sikuwa na muendelezo sana kwa sababu
Ulikuwa unapendelea kucheza namba ngapi?
miaka mingi sana hiyo. Miaka mingi.
Kwa nini ulikuwa haukuwa na mwendelezo na mpira?
Sikuwa na mpangilio hiyo kwa sababu wakati wa miaka hiyo mpira ulikuwa kidogo hafifu sana. Walikuwa huko katika brandi ya sehemu ya mikoani mikoani, mpira ulikuwa hauna chati.
Sasa hivi mikoani mikoani ndio mpira miaka ya leo umeshika chati.
Lakini enzi hizo pia ulikuwa unaifuatilia Yanga kwa undani sana.
Yanga nilikuwepo nayo, nilikuwepo kwa sababu
Kuna mchezaji yoyote wa sasa hivi wa Yanga unaweza kumfananisha na mchezaji wa enzi zako ambaye kidogo ulikuwa ukimwangalia unavutiwa naye?
wachezaji wapo kama akina Sande, wako akina Sande uelewe, walikuwa wamecheza mpira vizuri sana na Yanga Afrika.
Ndio. Ndio.
Baba zake Haji wote wachezaji wote watatu walikuwa wanachezea Yanga Afrika, na baba yake mwingine mdogo yuko Bagamoyo, anacheza mpira Yanga sana.
Yeah.
Kwa lilivyo alikuwa anacheza mpira mzuri kama babake mzazi yule, anarekodi mpaka Ufaransa.
Ndio.
Kwa lilivyo huwezi kudhania ukoo wa kina Sande sio umeanzia leo mpira, umeanzia miaka mingi.
Sasa mbona Haji yeye mwenyewe hajacheza sasa?
Kwa Haji inategemea Haji ya kuweza kupenda mpira kucheza. Kama angependa angecheza, kwa sababu baba zake wote wamecheza mpira. Labda watoto wake labda watazaliwa waende wanaweza wakacheza mpira.
Umetuambia mara ya mwisho kipindi umepinga na Haji umemla milioni 1. Ungetamani pengine nani ajitokeze mbeti kuelekea mechi ya Novemba dhidi ya Simba?
Mimi nishasema yoyote angetokea nitabeti na mimi kama ataweza.
Wewe unaamini kwamba Yanga hii ina uwezo tena wa kumfunga Simba?
Kuanzia milioni, kuanzia 500,000 mpaka milioni. Mimi niko tayari wakati wote.
Yaani naona eka huku 500,000 na yeye anaweka 500,000.
Mimi niko wakati wote, na nitafuta mtu huyo. Mechi ya tarehe hiyo mwezi wa Desemba na Yanga tarehe 5 namtafuta mtu huyo. Kama Simba atemfunga, kama atamfunga.
Kwa yoyote atakayemhitaji Mzee Mpili.
Kwa yoyote atemtaji Mzee Mpili mimi naja naye.
Anampata wapi?
Atanipata hapa Dar es Salaam, anaweza kunipata wakati wote. Mimi niko Magomeni Mwembe Chai.
Leo umependeza sana.
Atanipata. Awacha kupendeza, ninakwambia na nitafuta mtu wa tarehe 5 mwezi huo tunaocheza na Simba aje kubeti mimi kuanzia milioni mpaka 500,000.
Ndio.
Na nitafuta kwa hamu sana tena. Na nitafuta Simba kama atachukua pointi 3.
Ni kama umechungulia hivi.
Nasema Simba kama atachukua pointi 3.
La mwisho, neno lako la mwisho kwa Haji Manara.
Kwanza neno langu la mwisho kwa Haji, nakwambia Haji, mimi nimefika ofisini kwako katika TV Haji Manara, niko hapa na vijana wako, nimetoa maelezo yangu na hayo utayasikia.
Ndio.
Wao wanasema watakurushia kama wewe ukiwa ndio bosi wao watakurushia. Mimi Mzee Mpili, asante sana Haji Manara.
Na neno lako kwa wananchi pamoja na rais wa Young Africans Engineer Hersi, ambao umesema unaenda kumng'ata sikio kumwambia kuna maeneo yanatakiwa yarekebishwe kidogo.
Ndio lazima hiyo lazima nang'ata, lakini iko siri hapo pana kwa confidence siri yangu. Nitamueleza wapi pa kuweza.
Sisi hatupaswi kuijua. Ni siri yako wewe na nani?
Mwezi kujua. Na mwenyewe engineer basi.
Basi ninong'oneze ili na mimi nimfikishie Haji.
Sina Haji simuelezei.
Haimuhusu.
Haimuhusu Haji. Hilo alimuhusu.
Na kwa wananchi hujasema chochote.
Inamuhusu engineer tu peke yake.
Kwa wananchi.
Yeye na mimi tu. Hata kwa wananchi siwaelezi.
Bwana, nikushukuru sana Mzee Mpili.
Nashukuru, hata mimi nashukuru sana Manara TV, nimefika kwa upendo.
Ndio.
Nashukuru, asante sana Manara TV na vijana wako, umenipokea kwa vizuri na nimekuwa nao, nimeeleza maelezo niliyoweza kuyaeleza. Asante sana Haji, nashukuru sana.
Hivi sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Miaka yangu mimi mingi babu, siwezi kukueleza hiyo.
Maana unaweza ukatembea umbali mrefu uchoki.
Na miaka mingi. Na mimi nakwambia mimi nimeanza kuwa na mazoezi ya hali ya juu.
Okay.
Nimefanya kazi za nguvu, ndio maana unanikuta niko vizuri wakati wote.
Kwa hiyo unaweza ukakimbia mita ngapi?
Nakimbia hata mita 100. Mita 100, mita 120 nakimbia.
Wewe
Mimi niko fiti. Sio kama niko legelege tu. Mimi niko vizuri babu.
Asante sana.
Haya, nashukuru, asante.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, sina la ziada. Alikuwa mzee wetu Mzee Mpili, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Amesema mengi sana kuhusiana na klabu yake kwa kipindi hiki ambapo ligi imesimama kupisha michezo ya timu za taifa ambazo zinachezwa ulimwenguni kote. Ni Young Africans ambayo tunavyoongea inashika nafasi ya 3, lakini pia tunavyoongea Mzee Mpili ameweza kutiririka mengi sana kuhusiana na kikosi chake na mengi ambayo yanahusu klabu ya Young Africans. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.